Okay, ile time ya kufahamu mambo mengi kutoka kwa msanii Killy, mmoja wa wasanii ambao mara nyingi nimekuwa nikisikiliza uimbaji wao na nika appreciate kwanza katika upande mzima wa sauti. Wamebarikiwa kuwa na sauti nzuri sana ya kumvuta nyoka kutoka pangoni afu akatoka bwana, au vipi eh?
Kweli.
Alright, Killy ni aje? Ni muda mrefu sana maninja.
Nashukuru bro. Kama kawa.
Yaani muda mrefu sana.
Kweli.
Nakumbuka ngoma yako ya kwanza ambayo ilikuleta katika mziki wa Bongo Flava ni ile ngoma ya Rudi eh?
Kweli.
Ilitoka mwaka gani?
Rudi imetoka kwa sababu ina almost sasa hivi kama mwaka na miezi 6-7 hivi.
Muda mrefu. Yeah.
Mwaka jana mwezi kama wa sita hivi, wa sita mwaka juzi tuseme.
Mm. Mwaka juzi mimi tunasema mwaka juzi ya, mwaka juzi ya. Okay, ni ngoma fulani ambayo ilikuwa ni nzuri na ilibidi isogee kwa upande fulani kupeleke mahali fulani.
Kweli.
Lakini nikaona haijafika ile sehemu ambayo tunahitaji ifike. Nini tatizo?
Ni kweli Rudi ni nyimbo ambayo kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu wa Tanzania, mashabiki zangu walipokea vizuri sana.
Okay. Yeah.
Na mpaka leo hii na muda mrefu, ina kama mwaka na, lakini bado watu wanaielewa, wanaisikiliza, wananipa moyo na ni ngoma ambayo imeweza kuniaminisha kwa Watanzania na kuniaminisha kwa mashabiki wangu pia.
Yeah. Mm.
So unajua ile Rudi ni nyimbo ambayo tumeachia ilikuwa ni kipindi cha uchaguzi nafikiri.
Wakati wa kampeni pika pika zinaenda ya.
Ya wakati wa kampeni, ya nyimbo ile iliachiwa wakati wa kampeni, kulikuwa kuna pirika pirika nyingi sana za uchaguzi nini.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo watu hawakuwa aware kufuatilia mziki sana, walikuwa kuanzia vyombo vya habari, media zote, yani vilikuwa busy sana na mambo ya, na masuala ya kampeni.
Yeah. Masuala ya kampeni na
So ila namshukuru Mungu, namshukuru Mungu imesogea, japokuwa ilikuwa inaenda taratibu, lakini pia sehemu ambayo ilipo sio pabaya, sio sehemu kubwa, lakini sio ndogo pia.
okay. Mm.
Ni sehemu ambayo imeniwezesha mimi kutambulika kwa Watanzania. Ni nyimbo ambayo japokuwa imetoka kipindi kibaya, lakini imewafanya Watanzania waweze kunitambua.
Wakamfahamu kwamba huyu ndio Killy, yeah.
Ya, pia hicho ni kitu kikubwa pia kwangu.
Rudi, nimekuna sina raha.
Okay, sawa. Lakini sasa kitu kikaja baadaye baada ya kuachia Rudi, tukaona ukimya muda, yani ukimya sana, kimya kingi.
Kweli.
Tukauliza Killy yuko wapi? Tukaanza hadi kukusahau bwana. Kumbe huko mjini.
Nipo bro.
Yes. Nini tatizo?
Unajua kwenye maisha ya mwanadamu kuna kuwa na changamoto tofauti tofauti ambazo zinaweza zikamwezesha mtu kuweza kukwama kuendelea kufanya mambo yake.
Mm. Okay.
Inaweza zikamwezesha mtu kukwama kufanya vitu ambavyo vinamuingizia kipato ama kufanya kazi zake ambazo anazifanya kila siku.
All right.
Kiukweli nimekaa kimya almost kama mwaka mmoja na miezi 8 sasa hivi naweza nikasema.
Yeah.
Lakini sio kwamba labda nilipotea kwenye game au labda nilibahatisha, hapana. Ni changamoto tu za kimaisha ambazo ziliniwezesha kukwama. Mimi kiukweli nilifiwa na babangu mzazi kabisa.
Dua pole sana mzee.
Nashukuru sana bro.
Pole pole sana.
Nashukuru.
Uliapa kwa Mola mimi nitabaki nawe, nimekosa ndege.
Kurudi kwako Killy katika mziki wa Bongo Flava, mimi naamini kumewashtua watu wengi sana.
Kweli.
Umeeleza kwanza kulingana na video nzuri, audio nzuri.
Kweli.
Umeeleza uwezo wako ulifahamika tangu ile Rudi kama nilivyosema mara ya kwanza.
Kweli.
Okay, ushirikiano wa wasanii uko vipi baada ya kurudi katika mziki tena kwa mara nyingine na kutuletea Nikwambie? Uko vipi?
Ushirikiano wa wasanii namshukuru Mwenyezi Mungu uko vizuri, sio vibaya sana.
Yeah. All right.
Kuna baadhi ya wasanii wakubwa wamekuwa wakinisupport, wakinishauri pia.
Mm.
Nishakutana nao wakanieleza vitu viwili vitatu. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Nishakutana na Alikiba
Mm-hmm.
akaniambia mdogo wangu unafanya vizuri na kuona sehemu kubwa sana baada ya muda fulani, akanipa moyo. Nishakutana na Diamond pia akanipa mambo mawili matatu kama ndugu yake, kama msanii mwenzake, akanishauri, mdogo wangu, na ukifanya vitu hivi na hivi na hivi basi mziki wako utasikika na watu watakuelewa.
All right. Okay. Yeah.
Nishakutana na Kasimu Mganga pia,
Okay.
ya ameshanishauri baadhi ya vitu kuhusiana na mziki.
Ambavyo nikivifanya mziki wangu utafikia. So namshukuru Mwenyezi Mungu, wapo ambao wananisupport, wapo ambao wanaona kabisa huyu mdogo wetu amekuja, ngoja tuwe naye tumsupport ili na yeye aweze kujisikia kwamba yuko karibu na kaka zake ambao
Yeah. Yeah. Nataka nijue mazingira ya kukutana kwao, yani wewe na wao.
ya.
Ni mazingira gani unawafuata au katika event mbalimbali?
Unajua sisi ni wasanii, huwa tunakutana sehemu tofauti tofauti, inaweza ikawa kwenye events tofauti tofauti, oh studio.
Yeah. Okay.
Mara nyingi sana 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 tunakutanaga studio.
Okay.
Ya, mara nyingi sana tunakutana studio, au pia naweza akawa tunatembeleana namfuata. Unajua aliyotangulia ametangulia tu.
Yeah, lazima wa appreciate.
Mimi huwaga na sometimes nawafuata kabisa, naambia brother, wewe umetangulia, umefanya muziki muda mrefu.
Yeah. Yeah.
Mdogo wako mimi kuna kitu fulani nifanye kitu hiki, nifanye kitu gani na mimi niweze kusogea.
Yeah.
Huwaga napenda mimi kufuata ushauri kutoka kwa watu ambao wamenitangulia kwenye industry.
Yeah.
Yeah.
Ah, nataka nifahamu ushirikiano. Unajua sisi mitandao ya kijamii imekuwa ni moja ya sehemu kubwa ambazo kwanza wasanii wana appreciate na wanapenda kuitumia kwa ajili ya kutangaza kazi zao kwa kupost cover, kwa kupost clip ndogo za video na vitu vingine kama hivyo.
Kweli.
Baada ya kuachia, nikwambie ushirikiano ulikuwa vipi na washikaji wako wote ambao wanafahamiana katika huu muziki wa Bongo Flava?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya kuachia nikwambie ushirikiano wa watu umekuwa umeongezeka kidogo tofauti na kipindi ambapo nipo kimya.
Yeah. Yes.
Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakinisupport, kuna baadhi ya watu wakiwa pia wananisupport kwenye mitandao yao ya kijamii, kwenye vitu ambavyo yani wapo ambao wananisupport, wapo ambao baadhi pia unakuta mtu labda umemtumia cover kabisa, tena unamuomba brother, naomba uniposti bwana mdogo wako na mimi watu wanione mzigo wangu mpya huu hapa nimeachia, mpaka nyimbo unamtumia isikilize, lakini unakuta mtu anadharau.
All right. Ehe. Mzigo huu hapa. Yeah, sikiliza afu nipe maoni. Yeah.
Sikupata tabu, leo sina thamani, naona maajabu nikikumbuka zamani babe, nazidisha adhabu, chakula sikitamani,
Kesho yake unamkumbusha bro, vipi bro, umeona cover nimekutumia, nitumie tena.
Yeah.
Sasa unakuta zile mfano, ndugu yangu mimi anisamee sana kama nitakuwa nitamkera au lakini kiukweli mimi napenda kusema ukweli.
Yeah. Kutoka rohoni, all right? Yes.
Timbulo mimi ni mtu ambaye kiukweli alitakiwa awe mtu wangu wa karibu sana kutokana na uongozi wetu, uongozi wake na uongozi wangu ni watu ambao wanashirikiana vitu tofauti tofauti, vitu tofauti tofauti vya mziki.
Okay. Ah.
So ni mtu ambaye mimi pia nishamsaidia baadhi ya vitu fulani vya mziki,
Okay.
lakini yeye amekuwa mzito, sijajua kwa nini amekuwa mzito. Yaani ni mtu ambaye kama hana time fulani hivi na mimi
Lakini wewe na Timbulo mnapiga story kama kawaida.
tunapiga story, lakini sio hatujaonana muda mrefu.
Kitu cha kwanza ambacho kilikufanya wewe ukamsaidia Timbulo kitu gani?
Lakini Timbulo mimi nishawahi kumwandikia nyimbo.
kama ndege umeruka, leo umenichoka baby, nilikutunzia penzi lako, nilijitahidi, leo peke yangu, siku baridi, nitakufata popote, wewe ndo unajua moyo wangu.
Ngoma yako nikwambie ni moja track ambayo inafanya vizuri. Kwanza hongera kwa hili lote, kwa kurudi kwako umerudi vizuri.
Nashukuru sana bro. Nashukuru sana, nashukuru sana. Nashukuru sana.
Yani sikutegemea kama urudi katika staili hii ambayo umeifanya.
Asante sana, asante sana.
Alright. Audio amesimamia Maneke.
Nimekuwa nikikutana sana na hilo swali kwamba audio, kuna baadhi ya watu wananiambia moja kwa moja kwamba audio amefanya Maneke, na kuna baadhi ya watu wananiuliza audio amefanya nani.
Ehe. Okay.
Lakini audio hajafanya Maneke wala hajafanya producer yoyote ambaye mkubwa anayejulikana.
Okay.
Audio nimefanya na producer ambaye hajulikani kabisa wala hajawahi kusikika, ila ni producer ambaye ana uwezo mkubwa sana.
Yeah. Okay.
So mi nimeona yeye kama kijana mwenzangu tunaweza tukafanya kitu, yeye akasogea na mimi nikasogea, kwa sababu mimi huwaga sikariri, sifanyi kazi, sifanyi production kwa kukariri kwamba labda mtu fulani kwa vile mkubwa au kwa vile ana jina.
Kwa kutazama yule ni nani? Yeah. Yeah. Mm.
Sifanyagi hivyo. Mimi nafanya kazi kutokana na uwezo wa mtu. So uwezo wake Ndio umenisababisha mimi niweze kufanya naye kazi. Anaitwa Mocco Genius.
Mocco Genius.
Ya, Mocco Genius mtu mmoja hatari sana. Nipe miaka 2 au 3.
Eh bana, shout out kwako mtu mzima Mocco Genius.
Ya, nipe miaka kadhaa atakuwa mtu mmoja kiukweli namtabiria vitu vizuri sana kwa sababu da.
Karibu katika mziki wa Bongo Flava ya. Unajua hakuna kitu kigumu katika kurudi katika game la mziki wa Bongo Flava ikiwa time ambayo ulirudi kwa kuna hit kadhaa ambazo zinafanya vizuri, ngoma nyingi sana ambazo zilikuwa zinafanya vizuri.
Kweli. Kweli, kweli. Sana.
Alafu pia ukiangalia ulienda kwa producer ambaye bado anakuja katika mziki, yani bado ni underground, right?
Ya.
Ilikuwa vigumu kiasi gani kupata zile hasira? Unajua kurudi katika game sio kazi rahisi rahisi, lazima upate ma stress nini, unahangaika.
Kweli. Kweli.
Yeah.
Unajua kipindi ambacho mimi niko kimya, kiukweli nilikuwa naumia sana kwa sababu mziki ndo nategemea mimi, kila kitu nategemea kwenye mziki. So nilikuwa naumia, nikasema kawa najipa moyo tu, ipo siku nitarudi tu, nitarudi imradi watu wananielewa na wamepokea kazi yangu ya kwanza ambayo niliachia.
Okay. Yeah. Okay.
So nikawa najipa moyo nitarudi. Namshukuru Mungu. Unajua kizuri kinatoka sehemu yoyote. Mimi huwaga sikariri kabisa.
Yeah.
Mimi nafanya kazi nzuri kutoka sehemu yoyote nzuri. So nilikuwa na hasira kiukweli. Hasira nilikuwa nayo sana kwa sababu ukicheki niko kimya, afu kuna baadhi ya watu ambao ya kuna simba ambao no, sio simba mwingi.
Bado kuna Simba wengine ambao wametangulia wapo.
Simba mwingine ni mimi tu.
Okay.
Ya, simba mwingine ni hao simba.
Baby, nanipa tabu. Lo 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 lo.
Sasa hizi katika mziki wa Bongo Flava kuna hizi timu, timu fulani, timu fulani. Mpaka watu wanafikia hatua ya kufanya collab na msanii fulani, wanaogopa kwamba nikifanya collab na msanii fulani itaonekana mimi ni timu fulani.
Ndio.
Unafikiri kwamba inapeleka wapi mziki wa Bongo Flava? Na ya maswali nimekuwa nikutana nao au hizi story katika baadhi ya wasanii ambao pia wameshatoka katika game na baadhi ya wasanii ambao wanakuja. Inapeleka wapi mziki?
Unajua hizi timu, naweza nikasema timu sometimes huwaga zinajenga, pia sometimes huwaga zinabomoa, kwa sababu timu, kuna baadhi ya timu zinaundwa na mashabiki wenyewe na pia kuna baadhi ya timu zinaundwa na wasanii wenyewe.
Okay.
Unajua timu zinazoundwa na wasanii wenyewe, mi naweza nikasema hizo zinaweza zikawa zinaharibu mziki, kwa sababu wasanii wenyewe ndio wanakuwa wanatengeneza vitu ambavyo vinakuwa sio sahihi. Lakini mashabiki kama mashabiki wenyewe wakiwa ndo wao wenyewe wanatengeneza timu za kwao, mi naona ni mziki hauwezi kuharibika, utaendelea kukua kwa sababu wao wenyewe ndo wanakuwa wanaona wanafanya hivi, wanakubali kwa sababu mashabiki pia wana uhuru, kila mtu ana uhuru wa kumkubali mtu ambaye anamuelewa.
Okay. Anamhitaji, yeah. Yeah.
Kila mtu ana uhuru wa kufanya chochote na kumsupport chochote mtu ambaye anamuelewa sana. So kiukweli wapo watu ambao unaweza ukawa unaogopa kufanya nao collab, labda unaweza watu wakakuhisi uko team fulani, au wakakuhisi labda siku hizi uko na huyo. Sometimes zinabomoa, naweza kasema sometimes zinabomoa, ila pia zinajenga pia. So, ya, zinajenga ushindani kwa ya, zinajenga ushindani.
Ushindani. Ushindani.
Unajua kinachomata tu ushindani uwe ushindani mzuri, usiwe ushindani wa matusi, usiwe ushindani wa kejeli, maneno machafu, ushindani kwa ajili ya kazi.
Yeah.
Mimi naona haibomoi, ni kitu kizuri.
Ah, ah, Ali Papa Msifu Baba la Baba.
This is VMix Revolution with Papa Sele.
Nafikiri
Hapa kwa Mola mimi nitabaki nawe, nimekosa ndege bure, nimerusha mawe.
kinawe.
Leo napata hola vipi ko mbali na wewe, mikwako bora njifunge kitanzi njiwe. Umepoteza imani, umetoroka nyumbani, umesepa mama, wananicheka jirani. Umepoteza imani, umetoroka nyumbani, umesepa mama, wananicheka jirani. Rudi nimekonda sina raha, rudi umeniacha majeraha. Rudi nimekonda sina raha. Hey, hey.
Yes.
Yo yo.
Hii ni moja track ambayo ya kwanza ambayo ilikutambulisha katika muziki wa Bongo Flava, lakini sasa hizi mbona kama umeikimbilia rudi eh?
Kweli.
Au watu wana miss sauti yako ndani ya Nikwambie.
Nikwambie sina raha, nikwambie siku silali, nikwambie leo, nikwambie, nikwambie sina raha, nikwambie siku silali, nikwambie leo, nikwambie baby, natamani jinyonge mwenzio abadani, moyo usiende mbio, kweli kitu gani umebadilika baby oh, hatuendani no changu kilio.
Kumbuka ulisema mengi baby, kama ndege umeruka, leo umenichoka baby. Nilikutunzia penzi lako, nilijitahidi, leo peke yangu sikubariki, nitakufata popote, wewe ndo unajua moyo wangu baby, niokote, kumbuka kitandani penzi lako, natamani jinyonge mwenzio.
This is VMix Revolution with Boy Seller.
Yeah, kikubwa ambacho napenda kuwaambia Watanzania, napenda kuwaambia mashabiki zangu ambao mnatizama muda huu hapa huu VMix kwamba msiache kunisupport. Support zenu ndio zitaniwezesha mimi nifike sehemu ambayo nitaweza kuitangaza nchi yangu, nitaweza kufikisha mziki wangu nchi tofauti tofauti ambazo kubwa. So yani support zao, support zenu nyinyi ndio kila kitu, mashabiki wangu, nyinyi ndio mabosi zangu.
Oh jamani.